Na leo hii nitakuletea simulizi fupi yenye kuhuzunisha, yenye majonzi mengi sana iliyotokea jijini Tanga nchini Tanzania. Simulizi hii ni ya kweli kabisa iliyomtokea kijana mmoja wa kishombeshombe ama kijana wa Kiarabu tunaweza kusema kwa lugha nyingine. Kijana huyu alikuwa ni mkarimu, mpole, mnyenyekevu na mwenye huruma sana kwa viumbe wengine. Alipenda marafiki zake na vile vile alipenda jamaa zake, na alikuwa ni kijana mpole sana aliyopendwa na watu wengi. Lakini katika maisha kuna changamoto nyingi ambazo tunapitia, na kijana huyu alipitia changamoto moja kubwa sana, lakini akashukuru Mungu, ambayo kama tungepitia mimi na wewe kufuru kila siku ambayo inakwenda kwake Mwenyezi Mungu. Lakini kijana huyu alisimama imara na kumshukuru Mungu na kusema, hakika huu ni mtihani na naomba unijalie Mola wangu niweze kuushinda. Je, unataka kujua ni mtihani upi? Sikiliza kisa chake hichi ili uweze kujifunza mambo mengi sana. Siku moja kijana huyu alikuwa anatoka zake mitaa ya barabara 12 palipokuwa na stendi ya zamani, na alikuwa anatoka kununua zake chipsi ili aweze kurudi zake nyumbani na kula. Akafika mitaa fulani ya maeneo ya Tangamano, maana alikuwa huwezi kuingia kwao anapoishi mpaka upite maeneo hayo ya Tangamano, na ilikuwa ni usiku kidogo kama mida ya saa 2 ama saa 2:30. Yaani ukisema tusogeze muda kidogo basi ilikuwa ni saa 3. Kijana huyu kufika maeneo yale, walitokea watu wenye chuki tu zisizokuwa na maana, wakamvamia na kuanza kumshambulia na vyuma katika kichwa chake. Walimpiga vyuma na magongo, na kijana huyu akapasuka na kuanza kumwaga damu nyingi sana katika kichwa chake. Yaani zilikuwa ni chuki tu zisizokuwa na msingi, ni watu ambao wasiomjua Mungu, ni watu ambao wasiokuwa na upendo kwa viumbe wengine. Maana binadamu wa kawaida huwezi kumvamia mwenzako na ukaanza kumpiga na vitu vya kuumiza ama vinavyoweza kusababisha mauti bila sababu yote ya msingi. Basi watu wale walimjeruhi vibaya kijana huyu na kumsababishia maumivu makali na mpasuko katika kichwa, na kijana huyu alijitahidi kukimbia hivyo hivyo kadri awezavyo mpaka kufika katika mlango nyumbani kwao. Vile anaingia ndani tu akaanguka chini na kuzimia, huku damu nyingi zikiwa zinamwagika kutoka kichwani. Wazazi wake walichanganyikiwa sana na kupiga kelele huku akilia, na baada ya muda walimwaisha hospitali kijana wao yule na kuanza matibabu.
Na hiyo ilikuwa hospitali ya rufaa ya mkoani Tanga. Hivyo walimpokea na kumfanyia matibabu ya haraka ya kuweza kuzuia damu ile isiendelee kutoka na kulitibu jeraha lile.
Na siku iliyofuatia ilikuwa ni siku ya kufanya mtihani wa taifa wa darasa la 7, na kijana huyo alitakiwa kufanya mtihani huo. Hivyo shule yake ilimsimamia na kumpelekea mtihani hapo hapo hospitali ili aweze kuufanya, lakini hakufanikiwa kabisa kufanya mtihani huo, kwani hali yake ya kiafya ilikuwa hairuhusu kufanya hivyo.
Na baada ya siku kadhaa kijana huyo alipewa ruksa na kurudi nyumbani kwao. Lakini baada ya kufika nyumbani tu damu nyingi ziliendelea kumtoka puani, hivyo hali yake ikabadilika ghafla na kusababisha yeye kukimbizwa hospitali.
Na baada ya kufika tu hospitali hakuchukua muda sana, hospitali ile ikampa transfer ya kwenda hospitali nyingine katika mkoa mwingine.
ya KCMC Moshi Na alipofika huko baada ya kuchunguzwa, ikaonekana anatakiwa kufanyiwa operation ya kichwa ambayo ilikuwa ni operation kubwa kabisa. Na baada ya hapo wazazi wake walikubaliana na madaktari na akafanyiwa operation hiyo. Yani kila siku zinavyokwenda mtihani kwake ulikuwa unazidi kuwa mkubwa. Na hapo hospitali ya KCMC kijana huyo alikaa kwa muda wa miezi miwili, na katika miezi miwili hiyo wiki zote tatu alikuwa katika chumba cha mahututi. Yani hali yake ilikuwa mbaya sana na hakuna yoyote alikuwa anajua nini litatokea.
Lakini kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na mapenzi yake, kijana huyo aliweza kupata nafuu baada ya wiki 3 na akaendelea vizuri kabisa. Walimruhusu aweze kurudi zake nyumbani na kuendelea na shughuli zake za kawaida. Na baada ya kurudi zake nyumbani alipumzika kidogo, kisha akaendelea na masomo yake ya elimu ya msingi. Lakini kutokana na hali yake ya kiafya, kijana huyo hakuweza kabisa kuendelea tena na masomo. Hivyo ndoto zake za kusoma ziliishia hapo. Yaani nikielezea simulizi hii nahisi kabisa machozi yananilengalenga, maana ni kama namuona kijana huyo. Ni kijana alikuwa mpole na mapenzi mengi sana kwa wenzake, lakini wametokea watu
wasiokuwa na huruma naye na kumkatisha ndoto zake na kumsababishia matatizo makubwa sana katika maisha yake. Inauma sana kwa wale watu wanimjua,
maana wao ndo wanijua maisha kijana yule baada ya tukio lile. Na japokuwa baada ya muda mrefu alikuwa sawa na akaendelea na maisha yake mengine, lakini kijana yule ilibidi aishi kwa masharti mengi sana. Hakutakiwa awe ni mtu mwenye stress nyingi katika kichwa chake, wala hakutakiwa mtu ambaye angefanya kazi ambayo ingemlazimu kutumia akili nyingi sana. Yaani ilikuwa ni mtihani mkubwa sana ambao hauwezekani kirahisi katika dunia hii, kwani sisi wote katika dunia hii na haswa maisha yetu tuliokuwa nayo ni lazima tutumie akili sana ili tuweze kupata riziki ama tuweze kufanya kitu kingine chochote kile. Sasa kijana huyu pamoja na masharti hayo pia hakutakiwa kuwa mwenye kupata makelele yasiyokuwa na msingi. Lakini ilikuwa ni ngumu kwake sana, kwa sababu mitaa yetu tunayoishi masaa 24 ni kelele tu. Yaani haijulikani watu wanapiga kelele za nini, ili mradi tu kuwe na fujo. Lakini kijana huyu alizidi kumwomba Mungu na kuendelea na maisha yake hayo, na akaweza kufanikiwa kupata mwenza wake ambaye aliweza kumtuliza nafsi na kutuliza kichwa chake. Na kijana huyu hakupenda kukaa kabisa kutegemea watu, yani alipenda kujishughulisha na vile vile alipenda kusaidia wengine ambao walihitaji msaada kupitia yeye. Hivyo kijana huyu aliamua kuendelea kujitafutia riziki katika njia tofauti tofauti, na matokeo yake mwisho yote alichukuliwa na ndugu yake mmoja ambaye alikuwa ni dereva wa roli. Hivyo akamwambia, ndugu yangu, njoo tufanye kazi pamoja na baadaye nitakukabidhi gari lako ili uweze kufanya kazi mwenyewe. Kijana huyu alikubaliana na ndugu yake yule na akaamua kwenda naye safari. Nakumbuka siku hiyo alituaga kwa furaha na bashasha nyingi sana, na alikuwa ni mtu mwenye upendo na kila ukimwangalia na tabasamu tu. Alisema, oya washikaji, mimi leo naenda zangu Kigoma, hivyo Mwenyezi Mungu akipenda tutaonana nitakaporudi. Watu walimuaga na kumtania kidogo, kwani ni mtu ambaye alikuwa anapenda masiara na kufurahi na wengine. Kijana yule aliondoka na kuelekea zake Kigoma, yeye na ndugu yake katika roli moja. Katika kusafiri wakaenda zao mpaka kufika maeneo ya Kibondo, wakasimama na kupata chakula. Na wakati wanapata chakula pale walikutana na madereva wenzao wengine kutoka mkoani Tanga. Na katika madereva wale kulikuwa kuna dereva mmoja ni mgeni wa barabara hiyo ya Kigoma, hivyo alikuwa ni mwoga sana wa kupandisha milima. Sasa baada ya kutoka Kibondo kuelekea zao Kigoma, walifika sehemu fulani kuna mlima mmoja mkali ambao kati ya madereva wale waliokutana nao pale Kibondo, mmoja alishindwa kupandisha mlima ule. Hivyo kijana huyo akamwambia, wacha nikusaidie, mimi nitakupandishia gari alafu utalichukua kule juu. Basi kijana huyo kama kawaida yake, yeye ni mtu mwenye kupenda kutoa msaada sana, aliamua kuendesha gari lile kupandisha mlima ule mpaka kufika kule juu kileleni. Lakini wakati wanapandisha ule mlima ulikuwa unahitaji kutumia akili nyingi sana, kwani ilikuwa barabara imeharibika sana kipindi hicho. Hivyo alitumia akili nyingi ili kuweza kuchagua sehemu sahihi za kukanyaga na gari ile ili aweze kupanda salama mlima ule. Na Mwenyezi Mungu alipokuwa mkubwa, kijana yule alifanikiwa kulipandisha gari lile kwenye kilele cha mlima ule. Kufika juu, alimkabidhi yule dereva gari yake, naye akarudi katika gari ile ambayo ilikuwa ni ya ndugu yake, na safari ikaendelea mpaka mjini Kigoma. Kufika Kigoma masaa machache baadaye, kichwa kilianza kumuuma sana, kwani pale wakati anapandisha mlima alitumia akili nyingi sana. Hivyo alimwambia kaka yake kwamba kichwa kinaniuma sana, naomba uniwaishe hospitali, nahitaji kupata sehemu yenye utulivu niweze kulala nikatulia ili niwe salama. Kaka yule alikodisha teksi na kumwaisha haraka hospitali, na kufika hospitali akajiandikisha ili aweze kusubiri kuingia kwa dokta. Lakini kijana yule aliwaambia manesi, jamani, mimi najijua ninachoumwa, shida yangu ni moja tu, nipeni kitanda niweze kupumzika. Hapa ninapokaa ni hatari sana na hali yangu inazidi kuwa mbaya, lakini endapo mtanipa kitanda na kupumzika, basi mimi nitakuwa salama. Lakini manesi wale walimjibu kwa ujeuri na kumwambia, usitufundishe kazi, sisi ndo tunajua, inabidi usubiri ukaonane na daktari alafu ndipo utapewa kitanda. Kijana yule aliwaomba sana manesi wale na kuambia, jamani, hakuna lolote ninalowafundisha, bali mimi ugonjwa wangu unaojua, mimi nina operation wa kichwa, hivyo nikipata kitanda tunakupumzika nitakuwa salama. Lakini manesi wale hawakumuelewa kabisa kijana yule, na walizidi kumwambia, usitufundishe kazi, utakapo kwenye benchi mpaka zamu yako itakapofika ya kuonana na daktari. Basi kijana yule, kwa sababu hakutaka kuendelea kuongea sana, aliamua Kuendelea kukaa pale kwenye benchi, na haza kupita hata dakika 30, kijana yule alipoteza uhai pale pale kwenye benchi. Na manesi wale walitahayari sana, na kila mmoja alishika njia yake kukimbia na kuiacha hospitali tupu kabisa, maana walimwagika Waarabu wote wa Kigoma baada ya kusikia stori zile, na manesi wote waliokuwa wanaleta jeuri pale walikimbia na kutokomea sehemu isiyojulikana. Lakini yote haikusaidia kitu, kwani walifanya roho mbaya bila kujijua. Yani sijui kwa nini baadhi ya manesi wetu wanakuwa na roho za kikatili sana, yani wanajihisi kama wao ndio wanaotoa pumzi vile. Basi kijana yule maisha yake na ndoto zake zote zilikatika pale katika mji wa Kigoma na kwenye hospitali ile. Na ukichunguza haraka haraka ni uzembe tu wa manesi walikuwa wanataka kusujudiwa na vijana wale. Yani kila walivyoombwa na kijana yule walijiona wao wanajua zaidi kuliko yule mgonjwa. Hii tabia bado ipo sana katika baadhi ya hospitali zetu na katika baadhi ya watumishi wetu wadogo wa mahospitali, ingawa wengi wao wameamua kubadilika na kufanya kazi yao sahihi kabisa. Basi baada ya pale kulifanyika utaratibu wa kuweza kusafirisha mwili ule kutoka Kigoma kuelekea jijini Tanga kwa ajili ya mazishi na kuukabidhi mwili huo kwa wapendwa wake. Safari ilifungwa, kijana yule alitiwa katika sanduku kwa ajili ya kusafirishwa, na kuna Mwarabu mmoja alijitolea gari yake kutoka Kigoma mpaka mjini Tanga. Yani ilikuwa ni majonzi Tanga nzima ilizizima, kwani kijana huyo alikuwa ni mstaarabu, mpole na mwenye huruma sana, na alikuwa na mapenzi sana na vijana wenzake. Hakuna kijana yoyote ambaye alikuwa anamjua kijana yule ambaye hakuweza kutoa chozi baada ya kusikia taarifa zile. Vijana wengi walilia sana, vijana wengi walihuzunika sana, na wengi walimiminika kwenda kuisubiri maiti yake ili kuweza kumzika. Lakini vilio, majuto na simanzi hazikusaidia chochote kwa kijana yule kuamka. Ilikuwa ndo mwisho wake umefika, na Mwenyezi Mungu alikuwa amemuita akapumzike. Hivyo alipokewa kijana yule na wapendwa wake wote, na muda wake ulipofika alienda kupumzishwa katika makaburi ya Istikama yalikuwepo Mzalendo jijini Tanga. Kwa kweli kijana huyu aliumiza wengi sana. Yaani kifo chake kilifanya watu wengi sana wakaumia na kulia mpaka kulia tena, lakini ndo Mungu amempenda na amemchukua ili aweze kwenda kupumzika. Kijana huyu stori yake inasikitisha sana, kwani alidhulumiwa nafsi yake mara mbili. Mara ya kwanza alidhulumiwa nafsi kwa kupigwa na watu bila sababu yoyote ya msingi ile, na mara ya pili alidhulumiwa nafsi kwa kutokusikilizwa na wahudumu wale wa afya. Maana kama wangemsikiliza labda lisingetokea lile lililotokea. Lakini Mwenyezi Mungu anasema siku zote, nyinyi ni wangu na kwangu mtarejea. Hivyo kuwa tuna budi ya kusema ni wa Allah na kwake tutarejea. Yani sisi ni wa Mungu na kwake yeye Mwenyezi Mungu tutarejea. Na hapa tunamtakia rest in peace kijana huyu. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema huko peponi, amsamehe madhambi yake yote madogo na yale makubwa, na amjalie makazi mema yenye furaha ya milele. Sote kwa pamoja tuseme amin. Tumeficha jina la kijana huyu kuilinda heshima yake na heshima ya wazazi wake. Hivyo tusingependa kuweka jina hili, lakini naamini kwa wale wakazi wa Tanga wengi wanaifahamu stori hii na pia itakuwa imewagusa ndani ya nyoyo zao. Tumtakie makazi mema huko alipo, na Mwenyezi Mungu amfute dhambi zake zote alizofanya kubwa na ndogo, kwani binadamu hakosi mapungufu. Ila tunaamini kijana huyu alikuwa ni mcha Mungu, mstaarabu, mwenye kupenda watu na mwenye kujitolea katika misaada tofauti tofauti. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba mlaze pema peponi, na vile vile uendelee kuwapa nguvu wazazi wake na wapendwa wake wote waliompenda. Tunaamini wewe umempenda zaidi na umemtaka aweze kuja kupumzika kwako.